Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na masala ya kukumbushana wakati kama huu kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutuafikia sisi kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanakumbushana kheri, kwa sababu zetu nyuma zilizopita zilikuwa zikiangamizwa kama watu wa Ali Daudi kwa sababu hawakumbushani kheri. Tunajua wengi wetu tunafahamu mambo mengi katika dini yetu, lakini kutokana na sifa ya mwanadamu, muda ukiwa mrefu yale mambo yanasahulika. Kwa ndio tunakumbushana. Kwa siku yetu hii ya leo huwa tukisomea na masala ya fiqh ya madhhabi Shafi'i. Wiki iliyopita tulikuwa tumeelezea masala ya qiraa cha maamuma khalfa imam, hukumu yake ni vipi, na kisha tukaja kuelezea masala ya namna gani ya kuingia katika swala. Kwa mtu amekuja, wewe ni masbuq, unataka kuingia katika swala, masala yako vipi? Tulikumbushana janibu kama hiyo. Leo tukiangalia takriban tuna masala kama mawili matatu kufunga safu hii ya salatul jamaa. Tunaambiwa kwamba man uqimatis salah al-asr wa lam yusalli adh-dhuhra madha yabda. Mtu ameingia msikitini, amekuta salatul asri inakimiwa na yeye hajaswali salati adhuhuri, anatakiwa afanye nini? Fa hal yadkhul ma'a al-imam bi niyyati adh-dhuhri, yeye aingie kwa kufuata ile jamaa iliyokuwa pale wakati wa asiri kwa nia ya adhuhuri. Wa idha sallama al-imam qama fa salla al-asra, kwamba imamu atapotoa salamu asali asimame asali al-asri, au yadkhul bi niyyati al-asri, au aingie kwa nia ya asri. Fa idha faragha min as-sala, akimaliza qama salla dhuhra. Ipi atekeleze? Tunasema kwamba kutokana na inavyotakiwa na ndiyo sunna, aende ala tartibi, iliyokuwa aula zaidi ni dukhuli biniyati dhuhuri. Hiyo ndio ilikuwa aula zaidi, kwamba aingie kwa nia ya dhuhuri kwenye salata al-asri, atakuwa amepata jamaa ndani ya adhuhuri yake, na atakuja kuswali al-asri atakuwa amekosa jamaa kwa kuswali peke yake. Hii ndio ambayo iliyokuwa aula kwake. Lakini baadhi wakasema ahwat an yadkhula bi niyyati al-asri, aingie kwa nia ya al-asri. Fa idha faragha qama fa salla adh-dhuhra wal asra wa salatuhu ma al-imam takunu nafila, na ile swala yake ilikuwa pamoja na swala na imamu inahesabika kama ameswali sunna, hajahesabika ameswali ile asri aliyokuwa amenuia. Masala kidogo yanahitaji intibah, yanahitaji kidogo kuwa makini. Mtu amekuja hajaswali salati adhuhuri, amekuta jamaa ya al-asri, ipi bora? Aanze kuswali ya dhuhuri na ile jamaa ya alasiri, au aswali alasiri kisha ndo aje ya dhuhuri? Ipi ilikuwa bora? Kwa mufta ale fi madhhab kwamba Huyu anatakiwa aingie ile swala kwa nia ya alasri. Imamu akishatoa salamu tu ataswali ya dhuhuri pamoja na alasri. Sasa tutaambiwa kwamba mbona ile imeshaswali? Naam, ile itahesabika kwamba ameswali nafila, ameswali, atapata thawabu za nini? Za nafila. Kwa nini? Kwa sababu ya muhafadhat ala tartib, kwa sababu ya kuhifadhi nini? At-tartib. Yani inatakiwa kwamba yadkhul bi niyyati al-asri, aingie kwa nia ya alasiri. Fa idha faragha, atapomaliza, qama fa salla dhuhra wal asra, atasali sala dhuhuri na asri ma'an muhafadhatan ala tartib, kwa ajili ya kuhifadhi ile mpangilio na utaratibu. Hii ndio tumesema nini? Ndio aula, ndio aula. Lakini anaweza akafanya njia nyingine, kwa maana kwamba akakuta al-asri akatia nia ya dhuhuri na kisha akitoa salamu akaswali salatul asr. Hiyo pia juzu. Kuingia ukaswali la asri pamoja na jamaa ile, alafu baadaye uje ya dhuhuri kidogo, maulama wameipa ihtiyatan kwamba inaweza ikaleta shida, bora kwa sababu wewe hujapatiliza. Sisi tumeambiwa kwa utaratibu, kama wale mmoja maulama wanaofutu kwamba mtu akitoa talaka tatu haiwezi kuwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatuambia at-talaqu marratani, yani tuache kwa hatua. Sasa na hii masala ni hivyo hivyo, swala inaanza adhuhuri kisha inakuja alasiri. Haya maneno tunayapata wapi? Maneno haya tunayapata katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kwamba anaposema, walau sio neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema fala takhtalifu wala al-imam, msikhtalifiane na imamu, lakana dukhuluhu biniyati dhuhri aula, kwamba ingekuwa kwamba Mtume akusema hadithi, maana Mtume akasema fala takhtalifu ala al-imam, msiende kinyume na imamu anaposwalisha, msiende kinyume na imamu anaposwalisha. Kwa maana imamu anaswali asri na yeye uswali asri, uswali dhuhuri. Lakini baadhi ya maulama kwa riwaya wamezidhoofisha, wakasema kwamba waweza ukaswali kasa, yani mimbabi jawazi inajuzu, lakini mimbabi al-amal sio uzuri kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa hili jambo ndio kana lakana dukhulu biniyati dhuhuri aula, ilikuwa kuingia kwa nia ya dhuhuri ni bora kwa sababu ya kufuata taratibu, lakini fal ahwat, lilokuwa la kuchungwa zaidi, an yadkhula bi niyati al-asr, aingie kwa nia ya al-asri, kwa sababu Mtume katuambia kule fala takhtalifu ala al-imam, aingie bi niyati al-asr. Fa idha faragha, atapokuwa amemaliza sasa ile swala la asri, fa salla dhuhra wal asra, atasali swala dhuhuri pamoja na al-asri. Wa salatuhu ma al-imam takunu lahu nafila, na ile swala pamoja na imamu inakuwa kwake ni nini? Ni swala ya sunna. Hayo masala. Kwa hiyo mimbabi jawaz inajuzu, lakini aulawia ni kuingia kwa nia ya alasiri, hiyo ndio bora zaidi. Kisha uanze kuswali ya dhuhuri, kisha urejeze tena alasri. Ikiwa hujarejeza, baadhi ya maulama wanakwambia jaiz, ile umekosa nini? Umekosa ile aulawia. Kwa hivi ndio masala yalivyo. Allahu ta'ala a'lam. Masala ya pili, la yusalli ahadun khalfa safi wahdahu, asiswali mtu amekuja amekuwa na jamaa akaswali katika safu peke yake na wakati kule kuna jamaa. Ndio maana wale kuna masala sunna al-ijrar, yusannu jarri ahadun kwa shuruti zake, yani kwamba inasuniwa mtu kumvuta aliyokuwa mbele yake. Tuliwahi kuzungumza ya masala kwamba kuna shuruti zake, moja kati kwamba awe anatarajia muwafaqata man yajurra, na awe anamvuta mtu kashahirimia swala, sio amvute kabla ya swala. Kama baadhi ya watu wakitaka kunyosha safu wanaona kwamba yuko peke yake, kwa hiyo anamshika mtu kabla hajahirimia swala.
La, inatoka kwanza uingie ndani ya swala ndio ishakuwa haki sasa kumvuta mtu, na pia uhisi kwamba yule mtu ukimvuta ataelewa, atarudi kukuunga wewe. Lakini kusimama katika safu peke yako wala hakuna mtu mwingine, hilo ni jambo ambalo halitakiwi kisheria. Na wakasema maulama kwamba kutokana na hadithi za Mtume swalla salam, man qama mukhtaran batalat salatuhu, mwenye kusimama hali ya kuwa hana udhuru wowote manake wa kisheria, yani ghair mukhtar, yani manake yani mukhtari ghair mukrih, sio kwa mukraha, sio mwenye kutozwa nguvu, basi huyu atakuwa swala yake imebatilika. Lakini kama itakuwa ndio hakuna budi kusema peke yake, kwa mfano akimvuta yule mtu mbele yake arudi nyuma, anaweza akabatilisha swala, akaambia bwana mimi na swali labda, au akamkataza kwa sura yoyote itakayompelekea swala yake ibatilike, asifanye hivyo. Au imekuja namna kwamba hakuna njia yoyote yeye kumvuta au kuungana na mtu pale, au alitarajia kwamba ataingia mtu lakini hakuingia, almuradi haikuwa katika sura ambayo ya kudhereu au ya kufanya mchezo mchezo, huyu mtu swala yake itakubalika maal karaha, lakini kinyume cha hivyo swala yake ni batil. Kama anavyosema hapa Sheikh kwamba la yajuzu, haijuzu, maanake haifai, lilma'mumi, kwa mtu maamuma, an yaqifa khalfa safi wahdahu, kusimama nyuma ya safu peke yake. Yani safu zinapangwa akakaa peke yake, labda wewe mgonjwa wa akili, lakini pia kimantiki haiwezekani, kwa sababu umekuja kuswali jamaa, kwa nini hutaki lile ambalo lenye asili ya jamaa? Fa in waqafa mukhtaran fala salata lahu, ikiwa atasimama hali ya kuwa amekhiari yeye mwenyewe, maana hakuna situation inayompelekea afanye hivyo, ugumu fulani, basi swala yake imebatilika. Kwa nini? Kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ya Imam Ahmad na Ibn Majah bi isnadin hasan, kwa Mtume anasema kulikuwa kuna mtu ameswali khalfa yake peke yake, akasema istaqbil salataka, istaqbil salataka, irejee maana yake swala yako, uifanye tena upya swala yako. Limadha ya Rasulullah? Fala salata limunfardin khalfal saf, hakuna swala kwa mtu anaosimama peke yake nyuma ya safu. Maana inabidi ufanye mpango na wewe upenye katika safu au umvute mmoja aje kusimama wewe katika safu. Sasa mara nyingine watu kutojua hizi sheria, anaweza akaja kwa sababu anataka apate jamaa tu, yuko peke yake na wala hana kusubiri wala kuangalia angalia, huenda nitapata kampani ya mtu yeyote, nikifunga swala hapa naweza kuwa wawili, atakuja tahirimia haraka haraka. Sasa ikitokezea hakuna mtu aliyomjoint baadaye, katika baadhi ya rai za wanachuoni swala yako imefanyaje? Imebatilika. Wa in waqafa ala al-yamini al-imam fala ba'sa. Hayo masala nyingine kwamba ikiwa kwa kuwa amekuja peke yake alafu akawa amekosa fursa ya kupata jamaa, labda akamkuta imamu tu peke yake, basi atasimama upande wa kulia, hiyo fala ba'sa, kwa sababu saa nyingine umekuta katika hali hauwezi kumvuta mtu, umekuta watu wamekaa tashahud, utamvuta vipi mtu huyo? Maana utangania umnyanyue arudi kwako, haiwezekani. Lakini akasema kwamba basi akiwa na mazingira kama hayo, manake itakuwa sio ikhtiyari tena, umetezwa nguvu kutokana na ile hali, watu wote wapo katika tashahudi al-akhira. Kwa hiyo tena huwezi kutosimama peke yako, unataka uende upande wa kulia ukasimame. Masala ya mwisho kwa kumalizia mlango huu wa jamaa ni afdhaliya lisafi al-awwal, ubora wa safu ya mwanzo. Safu al-awwal afdal, safu ile ya mwanzo hii huku ni bora zaidi kwa jinsi ya riwaya zilivyokuja. Tena takuwa upiganie, yani upambanie, Kiswahili vizuri, kupigania si watu wakapigana, yani ujitolee juhudi kuipata nafasi Ya safu ya kwanza. Anasema yustahabu al-ijtihad fi salati fi safi al-awwal, inasuniwa, ni sunna kujitahidi mtu kuja kuswali swala katika safu ya kwanza kabisa ile. Yustahabu, inasuniwa, maana kwamba ukiona mazingira yatapelekea labda kuharibu mfumo wa kiibada, basi haina haja ulazimishe, mada hujapata, lakini yusanu safu al-awwal, inasuniwa mtu kuswali safu ya mwanzo. Na ndio maana kwamba ikawa hakuna ile kwamba lazima kwamba mtu akiwa amekuja msikitini aeke alama afu aondoke kwa sababu anataka kuswali safu ya mbele. Hapana, hiyo haitakiwi. Inatakiwa yeye mwenyewe kama yeye akae pale kwenye safu ya mbele, kwa sababu kuweka ile alama haijapokewa, na pia mara nyingine huwa inaleta tatizo kwamba watu wanajua fadhila za safu ya mbele, kisha mtu anaizuilia ile safu ya mbele kwa kuacha. Otherwise iwe ni eneo la imam, eneo la mwanachuoni. I'tada tena unaambia fanyaje? I'tada, amezoeleka kuwepo eneo hilo, imam au mwanachuoni. I'tada, amezoeleka kuwepo eneo kama hilo. Sasa ikiwa vinginevyo italeta tabu, na siku hizi watu hawajui sana haki za wanachuoni wala za imamu, kwa hiyo ndio inapelekea zaidi tatizo au shida. Kwa aula ni kukaa mwenyewe pale mbele moja kwa moja, ndio kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo yustahabu ijtihad, kuipambania ile nafasi ya safu ya kwanza ni jambo ambalo linaotakiwa. Na pia wa an yamini al-imam, na pia kulia kwa imam ni bora zaidi. Yani ile safu ya kwanza ukawa umejaliwa kusimama kulia kwa imamu, yani imamu mkono wake huu wa kuume, wewe ndio ukawa umekuwa umesimama upande huo, basi wewe ni bora, yani utawazidi watu wote waliokuwa msikitini. Kwa hiyo kwa safu ya mwanzo utawazidi waliokuwa safu yako ya kushoto na ya pili na ya tatu na mpaka mwisho wa msikiti, utakuwa wewe ni bora kutokana na safu ya mbele, ni safu ambayo ni bora zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hili, katika riwaya ambayo imepokea Imam Ahmad wa Tabarani bi isnadin jayyid kwamba inna Allaha wa malaikatahu. Kwa nini tuwahi safu ya mbele? Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu, Mtume anatuambia hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna ala safi al-awwal, wanaswali kwa maana wanawaombea, wanawatakia rehma wale wanaosimama safu ya kwanza. Inna Allaha malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika yake, yusalluna, wanamrehemu na kumwombea ala safi al-awwal, mtu ambaye yupo safu ya nini, ya mwanzo kabisa, ya kwanza kabisa. Masahaba wakamuuliza Mtume, maanake kwa wingi wetu ya Rasulullah, basi na ya pili. Qalu ya Rasulullah wala thani, je, vipi kuhusu ya pili? Wa fi thalitha, na pia kuhusu ya tatu, maanake hatuwezi sote tukaingia safu moja tu. Qala sallallahu alaihi wasallam wa ala thani, pia na ya pili ina ubora, kwa maana kwamba ukiweza kujaliwa kupata safu ya mbele kabisa ni bora, ukuweza basi jitahidi wa safu ya pili ndio bora zaidi. Yani maana kutoka bado katika ubora, bora ya zaidi ni ya kwanza, kisha inayopata pia bado katika nini, upo katika ule ubora wa kuwahi safu za mbele. Narudia, maana imeingia zaidi inaweza katatiza. Safu ya mbele kabisa ndio bora zaidi, kisha inayofuatia kwa ubora safu ya pili, kama alivyosema Mtume sallallahu wa ala thani. Masahaba walipomuuliza kwamba sisi ni wingi tutakuwa tumekosa hizo afdalia za safu ya mwanzo, Mtume akamwambia basi na ya pili pia mtapata hiyo afdalia, kwa sababu katika neno lake jingine, riwaya ambayo ya Imam Muslim katika sahihi yake na wengine wamepokea, Mtume anasema khairu sufufi rijali awwaluha, bora ya safu za kwa wanaume ni ile ya kwanza yake manake. Wa sharruha akhiruha, Na iliyokuwa mbaya zaidi kwao ni ile ya mwisho, maana kwamba kule kuchelewa sio kitu kizuri, kwa sababu zamani kama unavyojua kulikuwa sio kama sasa hivi tunatenganisha sehemu hii wanaswali wanaume na huku wanaswali wanawake. Zamani za Mtume sasa kulikuwa watu wanaswali eneo moja. Ndio maana sheria yetu ya Uislamu inaturuhusu kukusanyika na wanawake, haituruhusu kuchanganyika na wanawake. Kukusanyika maka mtu akija atajua wanawake wale kule. Kuchanganyika itakuwa mtu ana maizi mwanaume mwanamke, mwanaume mwanamke, yani hawezi kutamayizi kwamba wote wakuta wamekaa pamoja. Kwa hiyo zamani ilikuwa katika msikiti wanaanza wanaume, kisha wanakuja watoto wadogo, kisha ndo wanaanza wanawake. Nao wanawake kwa wao ikawa ile safu ya mwisho ya kuchelewa ile kwa wao ndo ilikuwa bora kuliko ya mbele. Kwa nini kufanya bidii uje mbele? Maana labda unamchunguza mtu, unataka kuona kitu, unataka kuona kadha, ilikuwa kwa wao haisilihi hilo. Lakini maendeleo yalipokuja, yani watu wakawa wengi katika Uislamu, zikawa zinatenganishwa. Kutokana nini? Mtume SAW katika mafunzo yake haya alikuwa anakusudia kuondoa shubuhati. Ndio maana akawa anazitaja hizi ibara au hizi statement kwa njia ya ugumu kwamba khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha. Alikuwa akitaja hivi, na wanawake hivyo, khairu sufufi akhiruha wa awwaluha sharruha awwaluha. Kwa maana kwa wanawake pia kusimama mwisho ndio bora kuliko kusimama. Kwa hiyo kuonyesha kwamba maulama wakafahamu hii ilikuwa Mtume anataka fanyaje kuwaweka mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana wao wakatenganisha kwamba kuna eneo ya wanawake na eneo la wanaume ili kuondosha zile fitna. Sasa Mtume akatuambia ndio maana kwamba ni bora kuwa safu ya kwanza, khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha, wa khairu sufufi nisa, na bora ya safu ya wanawake akhiruha ni ile ya mwishowe, wa sharruha awwaluha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha kwamba anawarehemu zaidi watu wa kulia katika kila safu, watu wa kulia Mwenyezi Mungu anawarehemu zaidi. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu tayamunu fi ahyani kullihi. Mtume sallallahu alikipenda kutumia mkono wa kulia au mkono wa kuume mara zote, mara nyingi alikipenda, ila kitu nadra sana ndio alikitumia mkono wa kushoto. Ndio ilikuwa hiyo maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hii riwaya ambayo ipokea Imam Daudi na wengineo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala alladhina yusalluna ala mayamini sufufi. Kwa Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawatakia rehma wale ambao wanaoswali katika safi za upande wa kulia kulia tu. Pia hiyo riwaya nayo ndio maana kwamba ikaambiwa safu ya kwanza ni bora na kuwa kulia ni bora zaidi, safu ya pili ni bora na kuwa kulia ni bora zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu anawapa rehma wale ambayo wanaoswali safu ya kulia kulia. Ndio maana hata utaratibu wa kifiqhi siku hizi watu wamekuwa wapati fiqhi kwa sababu ya haraka na kwa sababu wengi hatujui swala, kwa hiyo tunakimbilia ile jamaa uipate. Mara nyingi sana ilikuwa safu inaanza katikati inaendea kulia. Hata sisi tumediriki wakati tuko wadogo, tunadiriki kuona wale wazee wetu misikitini wanapopanga safu. Safu inaanza inanyooshwa, inayokuja ya pili watu wanaanza kati, kisha wanakwenda kulia, wakishajaa ndo wanaanza huko. Lakini leo unaweza kukuta safu mtu mmoja kule, mwingine kashapanga kule, mwingine katikati, hapa kati kuna gepu. Mara nyingine ukichelewa utaona vituko vya nyuma unyooshaji wa safu. Utakuta huku kuna watu, katikati kuna watu na mwisho kuna watu. Hapa between hizi laini hapa hamna kitu. Sasa unajiuliza nitasimame wapi ili niunge kwa sawa, na kuambia watu wasogee, umewashughulisha katika swala. Kwa hiyo inakuwa ni tabu kwa kweli, lakini mambo ndiyo yanayotukamilishia jamaa zetu. Hii jamaa tunaiswali ina mambo mengi ya kukufanya ikubaliwe. Moja katika hayo ni unyooshaji wa safu. Mtume swalla salam alikuwa ni makini sana katika kunyoosha safu, mpaka katika riwaya zake akisema maneno magumu kwamba ikiwa hamtanyoosha safu sawa sawa, Mwenyezi Mungu atawageuzeni mwe mapunda nyinyi.
Atazifanya sura zenu ziwe punda kwa sababu mnyoshi safu sawa sawa, ili kuonyesha. Mara nyingine Mtume SAW alikipitisha bakora yake kuonyesha safu zimenyoka, tena anapitisha kwa kisigino kuja nyuma, anapitisha kwamba watu safu imenyoka au haijanyooka, kwa sababu yote ni katika kuonyesha rehma ya Mwenyezi Mungu iko katika utaratibu na nidhamu. Rehma za Mwenyezi Mungu zinakuja katika utaratibu wa nidhamu, na ndio maana tukawa mara nyingi sana na research zimefanywa, huwa tunawafundisha watoto wetu kwamba kila kitu kinataka kiwe katika mpangilio, arrangement for everything, kwamba ule utaratibu kwenye kila kitu, kupanga vitabu vyako, viatu vyenu. Hata amefanya research, kija watu uwekaji tu wa viatu wanajua kwamba watu wako wamoja au sio wamoja, au watu wako vizuri au sio vizuri, kwa sababu nidhamu sisi kwetu ndio wasafati safa. Mwenyezi Mungu analiapia jambo la unyoshaji wa nini, wasafu, na apa kwa malaika ambao walionyoka sawa sawa kwenye safu, hakuna kupinda. Na nidhamu hii inatumiwa sana na watu ambao wenye utaratibu wa ulinzi wa nchi au ulinzi wa eneo lote. Katika unyoshaji wa safu wanakuwa wako makini, na ndiyo jambo linawafanya wapate ushindi. Kwa hiyo swafu tusidharau katika kukamilisha jambo letu la nini, la jamaa. Na pia kwa kila jambo lazima tujitahidi swafu. Mwenyezi Mungu aapii kitu kikawa hakina maana. Kwa hiyo kwa kila jambo letu tuweke nidhamu. Hata kule nyumbani mambo yote yaende kwa nidhamu, hichi kwa nidhamu, sio vurugu vurugu. Mtu anaingia maktaba yako hajui kitabu kiko wapi, kingine kipo wapi. Na ndio yote tunasema kwamba practical ndio jambo gumu sana katika mambo ya kufanikiwa. Unaweza kuwa mtu shekhe anakuambia, lakini ukienda pia kwake utaratibu, nidhamu hakuna. Hiyo maktaba yake tu, akitaka kutafuta kitabu anaanza anazunguka kwanza, wapi wapi, hajui kitabu cha fiqh kipo wapi, kitabu cha hadithi kipo wapi. Ni shida. Utendaji ndio unamfanya mtu aweze kubadilika. Kwa hiyo kwa leo tumekoma hapa na mlango wa jamaa, swala ya jamaa utakuwa kwa uchache tumekumbushana. Wale waliojaliwa kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho, alhamdulillah wamekumbuka vitu vingi. Wale wasiojaliwa pia clip zipo kwenye media YouTube, Instagram, ukiingia TikTok unaweza kuzipata kwa ajili ya kujikumbusha yale ambayo ya muhimu, kwa sababu lazima qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ile swala ikiwa na khashia ndiyo inaopelekea kufaulu. Sasa khashia itakuja vipi? Kukielewa kile kitu kilivyo. Swala ni muhimu sana. Maana tunakwenda baadaye tunarudia, tunakwenda tunarudia, kwa sababu swala ikikamilika, lengo likatokea, mengine yote yatakaa sahau. Allah akituwafikia, kesho tutaanza kuizungumzia salatu as-safari. Wengi inawatatiza na wanakuwa wanauliza, kwa sio mbaya nayo kukumbushana masala ya sala ya safari, kwa sababu wengi tunasafiri. Je, ipo vipi katika sheria ya Uislamu? Allahu ta'ala alamul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafsir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana bi rahmatika ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya ghaffar. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.